Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Team Zari bwana wamemvaa Zuchu. Team Zari wamemvaa Zuchu na unaambiwa kwamba muonekano mpya wa Zuchu, au sio bwana, kwa umekuwa gumzo sana, na kwa namna moja ama nyingine tunaona jinsi ambavyo wenyewe Team Zari wameweza kuzungumzwa, au sio? Ni kwamba kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba ni kitu ambacho kimeonekana kuwa gumzo sana na maarufu. Zuchu aliweza kupiga picha, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kwa jinsi ambavyo tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wake. Sasa wenyewe Zari, Team Zari wameweza kuposti picha, wakasema, wakaweka tu picha lakini pia miguu ya Zuchu na maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja sema you have started again, mwingine sema hayo mabega, akasema tu miguu sasa, au sio? Akasema kwamba tu miguu. Unajua akisema tu miguu maana yake ni tu miguu ambacho ni tudogo, au sio? Haya, akasema like housemaid. Kwamba housemaid maana yake anafanana kama beki tatu. Au sio? Okay. Wengine akasema kwamba o banange mfa enseko. Haya, mwingine sema nafuu to be real maana tungeedit miguu je? Kwamba nafuu yuko real. Je, angeedit ingekuwaje? Au sio bwana? Angeedit ingekuwaje? Mwingine anasema mwezi ukipita vichupi. Au sio bwana? Mwezi ukipita vichupi. Mwingine anasema why are you like this che? Mwingine anasema this one miguu ya Zuchu sasa haina uongo, kwamba miguu ya Zuchu haina uongo. Wengi wamesema kwamba kwa namna moja ama nyingine hawezi kuedit, miguu yake ndivyo iko real. Kwa namna moja ama nyingine wanashangazwa sana na muonekano mpya wa Zuchu. Nimesema jamani, vidole. Kwa hiyo unajua, naweza kusema kwamba kila mtu na maoni yake kwa jinsi ambavyo wameangalia wameweza kutolea maoni. Nimesema kwamba umeanza mwacheni bi harusi huyu hanaga pressure, hata mimi Tina kamkubali tu mbona, au sio? Mama T kamkubali, kwamba Mama Tifa kamkubali. Kwa watu wamwache tu Zuchu. Wengine wamecheka sana, wamesema dada, si umetoka kumwambia mashallah kwa peji yake, au sio? Haya. Mwingine anasema kwamba sijui nacheka nini, mke mwenza wa Laula. Mwingine akasema kwamba akiwa kwenye hekalu lake. Mwingine akaja hapa na kucheka. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi ambavyo anaonekana Zuchu, wengi wameonekana kuponda muonekano wake na kusema kwamba ana pretend tu kwa muda huu wa Ramadhani, lakini muda huu ukishapita basi bwana, vichupi kama kawaida. Unajua mastaa wanakuwa na vitu vingi sana, au sio? Ni zaidi ya komenti 35, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine wameweza kuzungumzia kuhusiana na muonekano mpya wa Zuchu. Lakini sio mara ya kwanza kwa wenyewe kuzungumzia mambo ya Zuchu, na hii inaonyesha kabisa kwamba Zuchu ni kama anawapa pressure hivi. Na pia tunaona Diamond na Zuchu penzi linazidi kukolea. Kwa mfano tunaona kuna zawadi, au sio? Kuna zawadi ambayo ameipata kutoka kwa mpenzi wake, au sio? Na yeye akaandika you are my first and end au sio? Haya. Lakini ndio hivyo, mapenzi na Diamond pamoja na Zuchu yanaonekana kukolea kweli kweli, na wengine wamekuwa wakiona kabisa kwamba hawa kwa kweli wala hawaigizi, bali ni kweli, ni true story kabisa, ni true kabisa, na inaonyesha kabisa kwamba hawaigizi, au sio? Hawaigizi. Lakini pia ukitizama zaidi tunaona Zuchu mwenyewe wala hana baya, na kwa namna moja ama nyingine amekuwa yuko so positive sana, na aliandika maneno yafuatayo kwamba may Allah accept our fast in this beautiful Ramadan. Ramadan Mubarak to all my fellow Muslim.
Manake anawatakia heri ya Ramadhani kwa Waislamu wote, au sio? Yeah. Haya basi, maoni yalikuwa kama yafuatayo. Meena Ali akaja kuweka emoji ya kopa kopa hapa, au sio? Na huyu ni mtangazaji wa pale Clouds. Mwingine sema kwamba watu wa Clouds naona siku hizi mmekubali moto wa Wasafi. Nyinyi si ndio mlikuwa mnajifanya maadui, imekuwaje tena leo? Haya, mwingine sema acha komenti za kishamba. Kwa hiyo asio comment kisa yupo Clouds. Au sio? Havihusiani kabisa kwamba yuko Clouds, pengine hawezi kucomment, au sio? Na ni vitu vya kawaida tu. Haya, mwingine sema dada Meena hanaga shida na mtu, au sio? Hana shida na mtu kabisa. Mwingine anasema kwamba Meena, vipi na wewe unamwambia nini Zuchu kwenye harusi yake, au sio? Una lipi la kuzungumza? Mwingine anasema acha ushamba. Haya, mwingine akaja hapa akasema watu wakipata mshukuru Mungu, hawakupendi watu wale wale, waelewane. Haya. Gigimana akasema we bibi tuolewe tukafue majinzi si, au sio? Kwamba anamsii Zuchu kwa namna moja au nyingine aweze kuolewa na Diamond ili aende kafue majinzi. Majinzi, suruali za majinzi, au sio bwana? Ndio kitu ambacho Gigimana anakimaanisha kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu aolewe ili aende akafue majinzi, au sio? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho, ameonekana kumpa ameonekana kumtakia heri na baraka Zuchu, na kwa namna moja ama nyingine ni kama anajaribu kumpa au sio mawaidha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo timu zao umeonekana kuponda kwa namna moja ama nyingine muonekano wa Zuchu, umeponda miguu yake wakisema kwamba anafanana kama Osmedi. Kwa namna moja ama nyingine ndio hivyo, game inazidi kuchangamka, lakini kuna utaratibu ambao unaendelea huko Wasafi, na unaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine inawezekana Diamond akafanya maamuzi ya kuoa, na hata Mama Dangote ameweza kuingilia kati na amesema kabisa kwamba kilio chake kwa Diamond ni kuona siku moja anaoa, au sio? Na Diamond shampata mwenza, kwa namna moja ama nyingine inabidi aweze kumuoa, au sio? Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili, au sio? Wewe dondosha tu maoni yako hapo chini katika upande wa comment section. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine, kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like